Nimejielekeza huko Washington DC kuangalia maandalizi ya uhapisho wa rais wa 47 wa Marekani ambaye atakuwa ni Donald Trump. Anaenda kuchukua mikoba ya Joe Biden ambaye yupo madarakani sasa hivi. Hii wanaita Inauguration Day na sometime wanasema kwamba ni transition of power, ambapo wanasemaga hii transition of power inapitaga kwa amani, na hivyo wanaanza kuweka mambo sawa hapa Washington DC. Wameleta maskari kutoka sehemu mbalimbali kuhakikisha hapa kuna watu wa kutosha, kuna ulinzi wa kutosha, maana ulinzi wakati kama huu wanahakikisha event hii ambayo ni kubwa sana hapa Marekani ya mtu ambaye atakayeiongoza nchi hii ambayo ina nguvu duniani kuhakikisha imepita salama, na ndio maana ulinzi ni mrefu kabisa. Ukiangalia maskari, watu ambao wamevaa, watu ambao wamejipanga, wanahakikisha hii Inauguration Day imeenda vizuri, na imesemekana kwamba Inauguration Day itakuwa ndani kwa sababu wameshaangalia hali ya hewa huko Washington, baridi ipo kwenye degree zile za kusumbua sana, na Trump amesema kwa hali yake hawezi akafanya inauguration nje, ataenda kuingia ndani na atawaambia wa Marekani kwamba yupo tayari kuchukua mikoba ya Joe Biden na kufanya yale ambayo ameahidi kwamba anataka irudishe hii nchi kwenye nguvu ambayo iliyokuwa ikijulikana kuwa nchi kubwa, kuwa nchi ambayo inatetemesha, inasikika na nchi ambayo inayowafanya nchi zingine wasikie uoga kwamba Marekani akienda sehemu fulani awe na nguvu na awe na power. Ndivyo anavyosema na kuhakikisha nchi hii ipo vizuri kiuchumi. Watu ambao walomchagua Trump wategemee mengi sana, lakini siku kama hii ni ya kuangalia kile ambacho kinachopitikana manchi haya ya Ulaya wakati wanapoanza kuchagua rais na kumfanya rais aape awaambie wananchi kwamba yuko tayari kufanya kazi na hana uoga wa kuifanya hii kazi, maana anaimudu. Hii ni CVC Production inayopatikana hapa Cleveland, Ohio. Nipo Marekani na mimi ni Hussein Kubwa.